Chiefs, mlimekaa miaka mingi bila training. Our plan ni kuhakikisha all of you go through the training by December, thanks to Jukwaa la Usalama. And then after that promotion, wale walikuwa due for promotion, wenye wamekwama hawajakuwa promoted watakuwa kupata promotion.
CS, ulifikiria kama watu 20 kuunda jukwaa la usalama ambaye sisi hatukuwa tunajua kama tutaweza fikiwa mashinani, lakini vile ulifika mashinani ulikuja ukajua problems yetu, ulikuja ukajua sisi tumeajiriwa na wengine tumekaa pale pale bila kupromotiwa. Ulikuja ukajua hata sisi hatuna hata uniform, hata wengine hatujaenda training. Mi nasimama hapa kama real testimony ya first court ambayo juzi imetoka APTC, na ninasema hata sikuwa najua hata kuvaa hii kofia sasa. Hii kofia naweza vaa hivi na bado nitakupigia wewe saluti hivi. Sasa hizi mimi naweza jua kuvaa hii kofia hivi na ninaweza kupigia wewe saluti.
Chief, assistant chief anaajiriwa miaka 20 baadaye hajaenda course mahali popote. Alitoka tu ile kazi alikuwa anafanya, amekuwa chief hapo, ameendelea na kazi, no training, no promotion, nothing. So wakati hiyo mambo ilifika kwangu, niliambia waziri tutafute pesa mara moja. Wale chiefs na assistants wote ambao walikuwa hawajakuwa trained wamekuwa trained, wa mwisho walitoka jana wakati ambao walipatiwa training, na wale wote ambao hawajafanyiwa promotion, everybody is going to be promoted one rank. Ndio effective when, waziri? Okay, tutaweka pesa ya hiyo kazi yote katika budget yetu so that kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 kila mtu apande rangi yake. So wale mligraduate jana na wale wameenda course wote pia mtapandishwa vyeo.